Ndivyo ilivyo, wacha tusimame, ni kwa ajili ya kukabidhi neno hili liwe chemichemi ya uzima ndani yako. Na kushukuru Baba wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Hakika Baba, vipindi vyote vimepita, imefika wakati wa kusikia neno lako. Baba, tunakukaribisha ndani ya roho zetu. Karibu Yesu Kristo, ufanye makao, unene nasi, utupe mwelekeo, ukatuadibishe katika njia iliyonyooka. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Nazozipinga ni kazi za shetani na ajenda zake, katika jina la Yesu zikashindwe. Baba, kamata anga zote mikononi mwako, tukawe watulivu. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Basi waimbaji, mnaweza kukaa pale. Kwa majina wasionijua, mimi ninaitwa Anderson Arabu Mramba. Nampenda Yesu Kristo, ameniokoa na ninajifunza kutafuta ufalme wake ili hayo mengine aniongezee. Amina. Nipe masikio yako muda kidogo, tusemezane ni kuhusu neno hili la Yesu Kristo ili ukaboreke katika safari yako ya wokovu. Amina. Topic ya leo, utendakazi wa nafsi, moyo na roho katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utendakazi wa nafsi, moyo na roho katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote nimetaja ni viungo vya mwili ambavyo vinawezesha mwili kuwa umekamilika na kupata pumzi ya uhai. Mwili huu una viungo vingi tu, lakini kwa leo ninataka nizungumzie viungo vitatu ambavyo vinashirikiana sana pakubwa ili kumboresha mwanadamu kuwa katika utakatifu wa Bwana Yesu Kristo. Viungo hivi huwa vinashirikiana na vyengine. Kwa mfano, kuna miguu, kuna mikono, kuna macho, kuna akili, lakini hiyo yote sitazungumzia. Ninazungumzia viungo vitatu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ni muhimu sana katika mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tumeanza kung'oa safari ya topic ya leo kuhusu utendakazi wa nafsi, moyo na roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, alipokuwa amemaliza kazi yake, huyu mwanadamu alikuwa bado nafsi yake si hai. Bwana Yesu asifiwe. Alipoumbwa akakamilishwa, basi aliwekwa pale kando, halafu akawa ni kama gogo. Haleluya, haleluya. Bwana akaona huyu mwanadamu anakosa kitu, wacha nimpe pumzi apate kupumua. Mwanzo 2:7 mpaka 8. Biblia yangu imechomoka karatasi ya kwanza, lakini sawa, soma hapo tu, haina neno.
Kitabu ni Mwanzo 2 mstari wa 7.
Inasema nini mtumishi?
Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Naam, alimfanya mtu Mavumbi ya ardhi,
Akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai.
mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani
Bwana Mungu akapanda bustani,
upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
ndiyo Mungu akamweka katika mahali ya bustanini Edeni.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho.
Tuendelee. 8 mwisho.
8 mwisho.
Ndiyo.
Sawa.
Haleluya.
Amina.
Sasa huyu mwanadamu alipoumbwa, alipomalizika, Bwana akamwona ya kwamba hana pumzi. Lakini alipompulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akaanza kuhema. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kupumua na kuvuta pumzi, akirudisha na akitoa. Haleluya. Ninakufundisha, baadaye nitahubiri huko mwisho mwisho nikimalizia, lakini nitakuwa mchache tu kwa sababu mimi si mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo niombavyo, nisiwe mwingi nikakwaza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanadamu alipoumbwa akawekwa pale bustanini, akapuliziwa pumzi. Sasa akawa nafsi iliyo hai, anaweza tembea, anaweza fanya jambo, anaweza fanya lolote lile ambalo Mungu amemkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na akamweka pale tu vizuri bustanini mwa Edeni. Haleluya. Na alipoumbwa huyu mwanadamu alikuwa mwanzo hajakuwa na kitu katika akili yake, alikuwa hajui lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo anapozaliwa huwa anakuwa lakini hajui kitu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Haleluya. Sasa huyu Mungu mwanadamu alipoumbwa akawa hajui kitu. Mungu sasa akawa anamfanyia ibada kila wakati wa dhuhuri. Kwa nini anafanya ibada naye huyu mwanadamu? Ili awe katika njia ya Yesu Kristo na kufuata yale maagizo Mungu anayotaka kwa mwanadamu. Pigia Yesu makofi. Sasa basi, alipokuwa amepuliziwa ile pumzi ya uhai anaishi, Bwana akasema huyu mwanadamu anapungukiwa na upungufu kidogo. Sasa nitamfundisha na kumwadibisha katika njia iliyonyooka ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa kila wakati anakuja akifanya naye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo 10:39, hebu twende hapo. Bado niko kwa nafsi, sijaingia kwa moyo. Twende kwa haraka. Niko na vifungu vingi lakini nataka nivitembeshe kwa haraka. Topic hii ni ndefu.
Mathayo mlango wa 10 mstari wa 36 inasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Inasema nini? Ndiyo. Ndiyo.
37.
Naam.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hastahili.
Ndiyo. Mathayo
10:36.
39.
Mathayo mlango wa 10 mstari wa 39 inasema, mwenye kuiona nafsi yake
Ndiyo. Inasema nini? Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza,
ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi
na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya Yesu Kristo ataiona.
yake kwa ajili yangu ataiona.
Bwana Yesu asifiwe. Atakayeiona nafsi yake kuwa ni nzuri, basi huyu hatamfaa Yesu Kristo. Lakini yule atakayeipoteza ni kwa ajili ya Yesu Kristo, Huyu ndiye Bwana anayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nafsi iliyo hai ambayo imewekwa ndani yako inakupatia pumzi mpaka siku ya leo umeweza kuiona na kuitambua ni siku ya kumtolea sadaka Yesu Kristo ili usikie neno la Yesu Kristo. Basi lile utakalolisikia jaribu liwe linampendeza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaitoa nafsi yako ni kwa ajili ya Yesu Kristo aizidi kuifundisha na kuiadibisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe mwanadamu ukaishi katika maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu, ya kumpendeza Yesu Kristo. Sasa umuhimu wa nafsi iliyo hai ni ya kwamba inamwezesha mwanadamu kuwa hai na kumpa ufahamu ili ajue ya kwamba hii ni siku ambayo Bwana ameifanya kuwa sadaka nikawasikie neno la Mungu. Haleluya. Na ninaposikia hili neno la Mungu nikae katika uadilifu wake. Unakuwa katika nafsi iliyo hai. Iliyo hai ni kwamba haijapotea, haijakufa, inasikiliza na kuizingatia. Hata ikitoka hivi, ile roho iliyo pale ndani ikamuone Baba. Pigia Yesu makofi. Sasa nafsi inakupa uhai ili ukaweze kusikiliza sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa moyo sasa. Viungo hivi lakini viko pamoja na vinashirikiana. Moyo, maandiko ni mengi, lakini Mithali 4:22 20. Twende hapo kwa haraka. Mithali 4:20.
Mithali mlango wa 4 mstari wa 20 nasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu,
Ndiyo. Nasema nini? Mwanangu, sikiliza maneno yangu,
tega sikio lako,
tega sikio lako.
uzisikie kauli zangu.
Ndiyo.
21.
Naam.
Ziondoke machoni pako,
Ndiyo.
zihifadhi ndani ya moyo wako.
Ndiyo.
22.
Naam.
Maana ni uhai kwa wale wazipatao,
Maana ni uhai kwa wale. Ndiyo.
na afya ya mwili wao wote.
Ndiyo.
23.
Naam.
Linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndiyo.
24.
Naam.
Kinywa cha
Tosha hapo 23. Sasa hapa tunapata moyo. Yule Mungu alipomuumba yule mwanadamu pale, ule moyo wake bado ulikuwa empty. Lakini sasa Bwana anakuja anamfundisha ya kwamba ile moyo ndio akiba ama ndio unaobeba vitu na kuweka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo kazi yake ni kubeba maagizo ama kuweka sheria za Bwana ama kuweka kumbukumbu vitu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa Sulemani anasema chunga sana moyo wako, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo kutokako chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanadamu akiwa yuko mzima, mimi siwezi kukujua wewe, lakini kwa ajili tukianza kuongea mimi na wewe, nitajua ndani ya moyo wako ni nini ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Je, umebeba utakatifu wa Yesu Kristo? Je, umebeba nini? Haleluya. Mathayo 10, Mathayo 6 20 hadi 21. Ujue moyo ndio unahifadhi sheria ya Bwana, na hiyo sheria Anakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hapo kwa haraka. Mathayo 6:20 na 21.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 20 inasema, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu,
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Kusikoharibika kitu,
kwa nondo wala kutu
kwa nondo wala kutu.
wala wevi
Ndiyo.
hawavunjiki wala hawaibi.
Naam.
21.
Inasema nini?
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Kwa kuwa hazina ya mtu mahali ilipo,
ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
ndipo utakapokuwa na moyo wako. Sasa huu moyo wa mwanadamu huwa unaweka hazina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwa hazina ni ya Mungu ama ni hazina ya yule adui shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio Yesu akawa anamfuata yule mwanadamu pale, ili mwanadamu ajazwe neno la Yesu Kristo, hata neno lolote litakalokuja awe anaufahamu na kumbukumbu ya kulishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni viungo ambavyo viko ndani ya mwanadamu na vinasaidiana. Uhai unakupa nafsi ya kujua wewe ya kwamba hii ni siku ambayo Bwana ameniumba nikamtumikie. Roho nayo inahifadhi kutoka kwa Bwana yale ambayo amefundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata haya ambayo ninafundisha, roho yako ikiwa ndani, moyo wako ikiwa ni mzima, utayahifadhi ndani ya moyo wako. Pigia Yesu makofi. Na hii moyo huwa unahifadhi yale ambayo mtu anafundishwa. Haleluya. Ndio ikiwa ni mdogo, mtoto huwa hajui, lakini unapomfundisha huwa anakuwa na kushika. Ndio hata pia sisi tumeacha yote huko, tumekuja ili tusikie neno la Bwana, tulihifadhi ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Roho. Roho. Yohana 4:22. Mungu ni roho.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 24.
Inasema nini?
Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, na hii roho ya Bwana inahitaji iwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya roho ni kama kichungio, manake ikiingia ndani yako, hii roho huwa haitaki kushirikiana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ikiwa ni imetoka kwa Mungu na imeingia ndani yako, huwa inakupa mwelekeo, ni kama bulletproof. Bulletproof, mtu akipigwa risasi hivi huwa haingii, bali inateleza na kuanguka. Haleluya, haleluya. Sasa hii roho nayo wa Mungu akiingia ndani ya mwanadamu, huwa ndio anamsaidia mwanadamu ya kuchukia dhambi na kufanya utakatifu wa Mungu. Maana Mungu mwenyewe ni roho, na roho wa Mungu hatendi uasi. Bwana Yesu asifiwe. Hana shirika na dhambi. Na ikiwa wewe utakengeuka, yeye hutoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hutoka ndani yako kama vile alivyomtoka Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipoitwa, roho wa Bwana alikuwa ndani yake. Ni Wafalme wa Kwanza 16, sitasoma hapo, lakini unaweza kujisomea. 14. Yule Sauli alipoasi, roho mchafu akaingia. Sasa mtu anapoasi ama anapokosea Mungu, yule roho wa Mungu anatoka, anasimama kando kwa kuugua.
Haleluya! Na anapougua, roho mchafu huwa ndio amepata nafasi, anaingia katika hekalu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, viungo hivi vyote vitatu vinashirikiana ili kumkamilisha mwanadamu kuwa katika utakatifu wa Bwana Yetu Yesu Kristo. Pigia makofi. Nafsi hai inakupa pumzi ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo kazi yake ni kuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Roho sasa ambayo inafanana na Mungu, kazi yake ni kulinda wewe na kuchukia dhambi ili mwanadamu akawe katika utakatifu. Haleluya, haleluya. Mambo hii ni magumu, lakini ni swali limeulizwa mara kadhaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nilifundishe. Sasa moyo wa mwanadamu unahifadhi nini ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa unaenda kanisani, lakini moyo wako umehifadhi chemichemi za dhambi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu ambaye amehifadhi dhambi huwa siku zote anataka kutenda yaliyo hayastahili. Anajaribu kutenda mema kidogo, lakini anajiangukia kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 7 sitaisoma kuanzia hapo 14. Paulo anasema hivi, ninatamani sana kutenda yaliyo mema, lakini ninajishtukia nimeanguka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini basi kilicho ndani yako? Ilikuwa bado kuna chemichemi za dhambi, lakini alivyokuwa anazidi kukaa ndani ya Bwana, ile roho inasafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho ambayo inamsumbua chafu. Haleluya. Mtu ambaye hajaokoka huwa roho moyo wake umezingirwa na hawa wazee hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hili joka la zamani. Huyu mtu roho yake imehifadhi uovu ndani yake. Haleluya. Imehifadhi dhambi ndani yake. Imehifadhi uasi ndani yake. Sasa Roho wa Mungu anazunguka huku ili aponye ile nafsi, lakini kumbe ndani ya mtu hajakubali kumpokea Yesu Kristo. Ni nini basi? Ndani yake kuna yule mjomba wa vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Malaika wa nuru anajaribu kuzunguka ampate mtu ambaye moyo wake umehifadhi maneno ya Bwana Yesu Kristo akae ndani yake, lakini mwanadamu ndani ya moyo wake amehifadhi chemichemi ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikujui wewe vile ulivyo, lakini unapokuja kwangu na kuanza kuzungumza mawili matatu manne, nitajua huyu mtu ameokolewa. Maana hazina ya mtu ina ndipo roho ilipo. Sasa wewe ukiwa umehifadhi neno la Yesu Kristo, basi hakika utatoa ushuhuda wa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Lakini ikiwa moyo wako umehifadhi uasi, basi utajaribu kujificha, utakapoenda wewe hapo utapaharibu. Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu ndani ya roho yako haujamkaribisha Bwana wa uzima akubatize na ile roho. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19:1 mpaka 6.
Matendo ya Mitume 19 kuanzia 1.
Ndiyo. Naam.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?"
Akawaulizaje? Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia."
Ndio. La. Ndio. Naam.
Mstari wa 3, akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?"
Ndio. Naam. Yes.
Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohana."
Naam.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Ndio. Ndio. Wamwamini yule atakayekuja Yesu Kristo.
5.
Naam. Ndio.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Naam. Ndio. Tosha tu hapo. Sasa hawa watu walikuwa wanamtafuta Mungu, lakini sasa kumbe wanakosa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia katika hemani huwa umekuja kumtafuta Yesu Kristo. Na kuna wengine wanakuja kwa ajenda tofauti tofauti, wamekuja kusikia neno la Yesu. Kuna wale wanao wanakuja na mission ya kwamba wacha nifike pale nione vile nitakavyoharibu neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anauliza watu, nyinyi mlibatizwa na ubatizo gani? Maana Yohana alibatiza kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakawa wanapungukiwa na ubatizo wa Yesu Kristo. Unapobatizwa na Yesu Kristo, ile Roho wa Mungu anashuka ndani yako, anaingia, anafanya makao. Haleluya, haleluya. Sasa tunaona picha hapa, Roho amepiga tochi moyo wa mwanadamu, umemkubali Yesu Kristo. Haleluya. Sasa anapopiga ile moyo tochi pale, Roho wa Bwana anaingia. Roho wa Bwana huwa hana shirika na dhambi. Ndio tunaona ya kwamba hizi maroho za chui, sijui wanyama tu wingi hapa, chura, sijui kobe, sijui mzee wa pembe mbili hapa, fisi, wanaanza kutoweka katika moyo wa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Leo hii unaponisikiliza hii sauti, Roho wa Mungu ataingia ndani yako, na kilicho ndani, kama kuna chemichemi ya dhambi ama chemichemi ya uovu, Bwana ataimilika na ataifukuza kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Unaweza kuwa unakuja kanisani tu vizuri, lakini sasa haujampokea yule Roho ambaye atakusaidia wewe. Huyu Roho anapokaa ndani ya mwanadamu, akishirikiana na moyo ule ambao umehifadhi, ukishirikiana na ile pumzi iliyo hai, basi mwanadamu amekamilika katika utakatifu wa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Na anapokamilika katika utakatifu wa Yesu Kristo, hapo sasa chemichemi ya dhambi haiwezi patikana kwake. Manake Roho wa Mungu hana ushirika na dhambi. Anapoingia mahali, giza hutoweka, mwanadamu hukaa katika utakatifu. Haleluya, haleluya. Tunaona sasa hapa Bwana anaingia katika roho ya mwanadamu. Roho chafu zinamtoka. Moyo umehifadhiwa vyura, moyo umehifadhi komba mwiko, moyo umehifadhi. Lakini Bwana anapoingia ndani ya mwanadamu, moyo unakuwa msafi. Haleluya.
Sasa yule roho anapoingia ndani, sasa ovu likiwa linataka kuja, inakuwa kuna ile resistance. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kinga ya kwamba inapokuja ijaribu kuniingia haipati nafasi, kwa sababu Roho amefanya makao ndani yangu. Pigia makofi. Je, Roho wa Bwana amefanya makao ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize wewe, fanya mkutano wewe na Bwana, uulize Bwana, je, mimi katika wokovu wangu Roho uko ndani? Haleluya. Maana kiujazacho mtu mwanadamu, hapo ndipo roho yake huwa, hapo ndipo moyo huwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu moyo ukiwa umejazwa na Roho na umejazwa na neno la Yesu Kristo, basi mwanadamu ni mtakatifu, dhambi haitapatikana kwa sababu kuna ile resistance. Haleluya. Inapokuwa unataka kufikiri, manake dhambi unaweza kuingia katika fikira. Sasa ijaribupo kuja katika fikira ya kwamba mimi leo nataka kufanya kwenda kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile resistance ya neno limehifadhiwa ndani ya moyo. Sasa ikisaidiana na Roho ambaye ni mtakatifu inakataa. Haleluya, haleluya. Lakini sasa ikiwa moyo uko empty na kuna mawazo ya dhambi imefikiria ndani ya kichwa chako, basi ile dhambi huja ikawekwa hazina katika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kitambo ile dhambi ikomae mpaka uitende na moyo wako, imechukua siku karibu kadhaa, umeanza kushawishiana wewe na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akiwa ndani pale atakataa, lakini kama hayuko, yuko kando, mwisho hiyo dhambi utaivaa na kuitenda mpaka sisi tutaiona na pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ninakufunza nini wewe katika vile ulivyo na pumzi ya uhai, ya kwamba hazina yako uijaze neno la Bwana, naye Roho afanye makao, na akifanya makao giza itatoweka, utatembea katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utendakazi huo wa moyo, nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, hii roho na moyo na nafsi zikiwa zinashirikiana, huyu mtu ndani yake ana amani. Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha tu na ninahubiri kabisa ndani kwa ndani. Ndani yake amezingirwa na neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Nje yake kuna malaika wanamlinda, ambaye ni yule Roho amesimama katika zamu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokulinda sasa, dhambi haitapatikana. Wewe utakuwa uko katika utakatifu. Wewe utakuwa katika njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, wacha nikupe mfano kabla sijaenda kwa mfano. Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 2:10 hadi 16. Twende kwa haraka hapo. Mimi nataka kukomboa wakati.
Wakorintho wa kwanza mlango.
Wa pili mstari wa 10 nasema, lakini Mungu ametufunulia sisi
Inasema nini? Ndiyo, Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
kwa Roho, maana Roho huchunguza yote,
maana Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu.
11.
Ndiyo,
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
ndiyo, naam,
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna anayeyafahamu ila Roho wa Mungu.
ndiyo, naam, ndiyo,
12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
ndiyo,
bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
ndiyo, naam.
13. Nayo twayanena
Nayo twayanena,
si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni
ndiyo, naam, ndiyo, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
kwa maneno ya rohoni. 14.
Naam,
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
ndiyo, naam, naam, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
15. Maana lakini mtu wa rohoni huyatambua yote,
naam,
wala yeye hatambuliwi na mtu.
hatambuliwi, ndiyo,
16. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishaye?
amwelimishaye.
Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanadamu ambaye yuko katika roho huwa akiingia katika maombi yafunuliwa mambo ya rohoni, lakini mwanadamu wa damu na mwili na nyama ambaye hajakombolewa, yeye hayajui haya. Na hapo ukimwambia kuna mambo ya rohoni, yeye atakuona kama wewe ni mpuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya moyo wake hakujapata ile neema ya kuhifadhi neno la Bwana. Pigia Yesu makofi. Lakini shukuru wewe ambaye umepata ufahamu huu wa kuhifadhi hili neno, ili hili neno likuadibishe katika njia iliyonyoka, likufungulie yaliyo ya sirini ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambao wenye hekima ya mwili hawaijui, ambao wa dunia hii hawana ufahamu nayo, lakini wewe unafunuliwa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Roho ndiye anayetusaidia sisi na kutupa nguvu za rohoni kuchukia dhambi. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tukikuona wewe umeasi kidogo ama umeanza kuasi ukiendelea, yule roho huwa amesimama kando, ametoka. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu roho huwa hana ushirika na dhambi, anaweza kutoka wakati wowote. Kitambo wewe uje utende jambo, huwa lile jambo limekaa mwanzo ndani ya moyo wako, likaanza kupigana na ile nafsi na kupigana na ile roho, linakwambia usitende, nawe unataka kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukisoma hii Wagalatia 5 kuanzia 12 kushuka hapo, 14 kushuka hapo, mwili unapigana na roho. Ni nini hiki kinachofanya wapigane? Mwili unataka kufanya ya mwilini, roho naye hataki dhambi, kwa sababu ni mtakatifu, ametoka kwa Bwana, hataki kuasi, anataka kusimama katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokaa pale ndani yako wewe, Huwa siku zote unachukia dhambi, na mtu akija akikushawishi, basi unao uwezo, kwa sababu amekukolea, unaweza kumwambia ndugu yangu ama dada yangu, hivi unavyofanya sivyo kulingana na maandiko. Haleluya, haleluya. Lakini ikiwa ndani yako hakujakolea, utasema ni mzuri sana, tufanye. Haleluya. Kuna siku moja ndugu mwingine akanifuata tu akanambia, Mramba, najua umeokoka, lakini wewe unaenda kanisani na imani yako ni moja, si mbili, ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia wewe kama umeshikwa na homa ama umeshikwa na kidonda mpaka kinaoza, wewe hutapafanya jambo pale uende ukabandikwe dawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ndugu yangu, umeongea jambo nzuri, lakini linahitaji nguvu za Roho. Haleluya. Inahitaji nguvu za Roho ziwe ndani yako. Mungu anatenda kwa utaratibu, si kama mwanadamu atendavyo. Mungu anaweza sababisha jambo lije kwako, na huwa tayari amefanya njia ya kuitengenezea ili utoke nayo, lakini wewe ukang'ang'ana, ukaona umefika mahali haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kutafuta shortcut. Akasema, hebu angalia kinaoza, kidonda kinaoza. Wewe utasubiri hapo unapaka chumvi tu. Wewe wacha mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia inahitaji neema ya Yesu Kristo iwe ndani yako. Shida inaweza kukutokea hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapokutokea, je, Roho wa Bwana yuko ndani yako kuishinda ile shida? Haleluya. Maana Roho wa Bwana si wa kufeli, ni wa kushinda. Maana tukimwamini anasema huku ndiko kushindako majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utashinda. Lakini kuna watumishi wengine wa Yesu Kristo wameanguka. Tukiangalia hata tayari huyo Sauli, Bwana Yesu asifiwe, alipewa tu sheria moja ya kwamba usichukue vinono vya huko. Lakini alipoenda kupiga vita akasema, hizi dhahabu, hii mali ya uzinzi nimeenda kuzini, wacha nimtolee Bwana sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akatoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, alikuwa amehifadhi nini ndani ya moyo wake? Kulikuwa kuna ile tamaa ya kupenda vya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine nikimalizia, Yohana, maandiko tu ni mengi lakini wewe, Yohana 3, tuangalie huu mfano wa Nikodemo hapa. 3:1 mpaka 6. Nisomee kwa haraka hapo, uende haraka haraka. Muda wangu unatoa signal.
Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo,
Ndio. Inasema nini? Mfarisayo huyu anasema nini?
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Mkuu wa Wayahudi.
Mstari wa pili, huyo alimjia usiku
Naam. Alimwendea Yesu Kristo usiku wa manane.
akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Akamwambia nini? Rabi, ndio. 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 Naam.
Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme.
Naam. Ndio. Ndio.
Akiwa mzee?
Naam.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwe?
Ndio.
Mstari wa 5. Yesu akajibu,
Malizia hapo. Malizia hiyo 5.
amini amini nakwambia,
Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa
mtu asipozaliwa katika maji na Roho
Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Huyu mfarisayo huyu Nikodemo alikuwa pengine yuaenda kanisani vizuri, yuaomba tu vizuri, lakini kumbe hajabatizwa na ile neno la Yesu Kristo likakaa ndani ya moyo wake, na Roho amsaidie achukie dhambi. Anamuuliza Yesu, mimi nitarudi huko kwa tumbo ya mamangu niingie tena tumboni nizaliwe? Ambiwa sivyo, sivyo. Utabatizwa katika neno na Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapokubali hili neno litakusafisha. Maana nikikwambia sitaki hivi, ukilifuata wewe na wewe unakuwa katika utakatifu. Huyu Nikodemo alikuwa anataka kujua, je, mimi nina ushirika na Mungu ama pengine bado ninakosa kitu? Ndio anamwendea Yesu Kristo. Hata pia wewe umemkujia siku ya leo, na ulipomkujia basi sikia haya, ukajue viungo hivi vinavyoshirikiana ili ukawe katika utakatifu. Pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hii injili ni ngumu, inafika mahali umepatwa na shida, lakini Bwana ametengeneza njia kitambo, lakini wewe ndio hauioni hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukiwa ndani yako kuna ile resistance, Roho wa Bwana siku zote unapoingia katika maombi anakufunulia, anakufunulia, na ile roho, ile moyo inahifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Na inapohifadhi, mwanadamu hutembea katika utakatifu. Ongezea Yesu makofi, na usipoongezea mawe itamuongezea. Mimi sijui umebeba nini ama umeweka nini katika hazina ya moyo wako, lakini tutalikuta kwa likija katika jaribu. Haleluya!
Amina.
Hilo jaribu litakalokupata likikuangusha, basi ufahamu wa Yesu Kristo ukujie ili upate kukusimamisha tena.
Amina.
Maana huwa yule roho hayupo, lakini akiwepo yule roho anakwambia vumilia, vumilia, hata kama ni miaka 50 imepita, vumilia, Yesu atatenda, Yesu atatenda, Yesu atatimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini saa nyingine tunakosa uvumilivu. Tunakuja makanisani tukishikwa na shida, tukishikwa na matatizo, tunaona Mungu hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusiwe hivyo. Huyu roho akiwa ndani yako, ukibatizwa na huyu roho, basi haijalishi hata kama itachukua muda, Yesu atatenda.
Amina.
Yesu atakuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mwanadamu huwa anaweza tembea akiwa amekufa. Kiungo kimoja kinaweza toka. Haleluya.
Amina.
Roho akitoka, mwanadamu anakuwa mfu katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma Ufunuo wa Yohana 3, Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo. Na yajua matendo yako, ya kwamba unaonekana ukuwa uko hai, lakini kumbe wewe ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwaje mfu? Soma hapo 3:1 mpaka 3.
Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Ndio.
Andika haya.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na roho saba za Mungu
Naam. Ndiyo.
na zile nyota saba.
Ndiyo.
Nayajua matendo yako,
Nayajua matendo yako,
ya kuwa una jina la kuwa hai,
ya kwamba una jina ya kuwa hai, nawe umekufa.
nawe umekufa. Mstari wa pili.
Tosha tu hapo. Sasa huyu mtu anaonekana yuko hai, bado ile pumzi ya Mungu iko na anapumua, lakini roho wa Bwana ametoka. Sasa anapotoka huyu roho, huyu mtu anabaki mfu wa roho. Sasa huyu mtu akifa, mahali pake ni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho wa Bwana ndio anampatia yule uhai wa kukataa maovu ili atembee katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hii nafsi hai inaweza toka katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 4:12. Bwana Yesu asifiwe. Roho ama nafsi ya uhai inaweza toka katika mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikitoka kwa mwanadamu bado imesalia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ikisalia katika roho, hii roho ndio itaenda kwa Baba na itapata uzima wa milele au itaenda hukumuni jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 4:12 inasema nini?
Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai,
Ndiyo. Naam. Maana neno la Mungu li hai,
tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali.
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote,
Kama hebu rudia.
kuliko upanga uwao wote,
Kuliko upanga uwao kote,
uwao wote,
uliao uwao kote.
kuliko upanga uwao wote
Wote, sio atende.
ukatao kuwili, tena nachoma
Ukatao kuwili, tena la choma,
hata zigawa,
tena hata zigawanye nafsi na uhai. Hebu twende hapo.
tena nachoma hata zigawanyani nafsi na roho
Inachoma zigawanyane nafsi na roho
na viungo na mafuta
na viungo na mafuta
yaliyomo ndani yake.
iliyomo ndani yake. Tosha tu hapa. Sasa hii nafsi iliyo hai inaweza toka katika roho, lakini roho huwa haifi. Inapotoka katika ile roho, roho itaenda juu kwa Baba, maana imetoka juu kwa Baba. Pigia Yesu makofi. Sasa ndio mwanadamu tunaambiwa hatukufi. Hiyo nafsi hai ikiwa imetoka, hiyo roho yako ndio inapaa juu, inaenda kwa Baba. Sasa ndani yake ikiwa imehifadhi neno la Yesu Kristo na matendo yako yalikuwa mema, basi hayo matendo yako yatafuatana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho huko, haleluya. Kama vile Ufunuo wa Yohana 14:13. Heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yataambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ukiwa ulihifadhi neno la Bwana na kutenda mema, wewe jua sehemu yako ni ya mbinguni na utaurithi uzima wa milele. Pigia Yesu makofi. Na roho yako ama moyo wako ukiwa umehifadhi chemichemi za dhambi, ikiwa moyo wako ulipigwa mkatale wa yule paganga. Unaona hapa moyo wa mwanadamu umepigwa mkatale, huu ni mnyororo. Haleluya. Sasa huu moyo hata ukawaambia vipi, wacha dhambi, leo utaenda mkuta hapo wafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu umezingirwa. Lakini ni Bwana wetu Yesu Kristo mmoja peke yake awezaye kukata ule mkatale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, wewe uliye nafsi hai siku ya leo, jaribu sana viungo hivi uzungumze na Yesu Kristo viwe kwa umoja na vishirikiane kwa umoja, hatimaye urithi uzima wa milele. Maana vikiwa ndani ya mwanadamu vinashirikiana na kumwezesha mwanadamu kuwa katika utakatifu. Haleluya. Usitembee ukawa mfu. Huyu mwanadamu akiwa ni mfu, basi yuonekana yuko hai, yatembea, lakini matendo yake ni maasi. Haleluya. Ukimfuata hivi kumwambia Yesu ni Bwana, wacha uzinzi, anasema sasa mimi yule mpango wa kando ndiye ananisimamia nyumba, nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye ananipatia pesa za nyumba na ninunulia chakula. Bwana anasema wacha uzinzi, lakini amepigwa mkataba. Haleluya.
Amina.
Roho yake imehifadhi hapo, ndipo hazina yake ilipo, na mwovu naye amempiga mkatale hapo. Ni neema ya Bwana imuokoe. Haleluya.
Amina.
Lakini wewe ambaye uko hapa, pokea roho mchana wa leo.
Amina.
Pokea roho wa uzima mchana wa leo,
Amina.
ili ukatende mapenzi ya Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Imba moyo,
Mpe Bwana.
Unapompa Bwana moyo wako, basi yeye atakaa akufundishe na kukuadibisha katika njia iliyonyooka. Mwanadamu wa kwanza akafundishwa, maana alikuwa hajui lolote, lakini jaribu lilipokuja, hakushika, hakuihifadhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuhifadhi ndani ya moyo wake, akashawishiwa, akaangushwa chini puu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nazungumzia Adamu huyu, alikula tunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa wewe unahifadhi nini ndani ya moyo wako? Maisha yangu we Baba nimekukabidhi wewe, we Bwana pokea roho yangu tawala.
Ee Bwana pokea roho yangu tawala.
Roho yako itawaliwe na Bwana, urithi uzima milele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi nimemalizia hapo. Mwenye swali ama tufunge maswali? Hakuna mwenye swali. Chemsha bongo, mpe Ayubu pale tukomboe wakati, lakini
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mimi nataka kuongezea andiko
Ongezea ndugu yangu.
Yohana 6:63.
Inasema nini wasomaji kwa haraka?
Wacha nisome kwa haraka.
Komboa wakati.
Inasema Roho ndiyo itiayo uzima,
Ndiyo. Roho ndiyo itiayo uzima,
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa tunaona ya kwamba Roho akikutawala itakuwa mwili ni kama umekufa, mwili ni kama unaongozwa na Roho. Kwa hivyo mwili hautakuwa na kazi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mbarikiwe kwa hiyo.
Pigia Yesu makofi. Tumalizie na hapo.
Kama kuna mwingine. Haya, James pale, ni swali, ni changizo. Wacha nitoe dakika 5 tu tupate worship tufunge.
19:21 Mathayo.
Mathayo 19:21.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
ukitaka kuwa mkamilifu,
ukitaka kuwa mkamilifu,
enenda ukauze ulivyo navyo,
nenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini,
wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
ndio, Kisha njoo nifuate. Mtumishi James, jieleze.
Yatosha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kijana mwenye aliambiwa maneno hayo alikuwa yuko na mali nyingi sana.
Ndio.
Lakini tatizo watu hawakumjua Yesu anazungumzia kuhusu nani, kwa sababu alisimama na kijana. Yeye kijana mawazo yake alikuwa anafikiria ni ule mzigo alio nao ama kontena yake ya pesa alio nayo kwa nyumba. Lakini Yesu alipomtazama hivi alimwangalia huyo kijana wa ndani.
Ndio.
Kama Yesu, kama Biblia ilivyozungumza katika Yohana 6:63 kwamba roho ndio inayotia uzima mwili.
Ndio.
Basi aliangaliwa yule wa ndani. Akaambiwa ukitaka kunifuata mimi kauze ulivyo navyo. Kwa sababu tumeona Biblia inazungumza kitabu cha Mwanzo 6:5 mpaka 6. Mwanzo hiyo 6:6 hiyo Mwanzo inasema kwamba Bwana Mungu akautazama moyo wa mwanadamu, siku zote una mawazo maovu tu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sasa anaambiwa kauze ulivyo navyo, kwa sababu moyo wake hata awe yuko na mali kiasi gani, lakini kuna zaidi na tamaa nyingi ndani ya huo moyo. Ndio anaambiwa awachilie kila kitu alicho nacho katika huo moyo, ndio amtazame Yesu Kristo.
Ndio.
Ni hayo tu, Bwana awabariki.
Pigia Yesu makofi. Amina. Mwingine, wacha tumalizie hapo, sio? Basi waimbaji tusimame sote.
Mfalme wangu nitakuimbia, mfalme wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia.